Unakuta kuna pre-teen years. Pre-teen years ni 11 to 13. Is 13 mpaka 11 ni pre-teen years. Hapa sasa huyu mtoto lazima awe ataweza kujichagulia mambo, lakini kwa uongozi wako kama mzazi, Lakini kumpa hisia kwamba ana freedom ya kiasi fulani kuchagua kile anachotaka.
Kama mzazi, naam.
Sawa sawa.
Anachokitaka, naam.
Sasa unakuta hizi formative years 0 to 8 hapa ni kipindi cha mtoto yuko kama udongo ulio maji. Udongo ulio maji unaweza kuunda vile unavyotaka, si ndio?
Kufinyanga vile unavyotaka, naam.
Lakini sasa kutoka 8 mpaka 12 hapa ndio zile nidhamu zinawekwa sasa.
Sasa ni hivi, ni hivi.
Sasa si mama ni hivi, it's either my way or no way or highway.
Oh, yeah. The highway, yeah.
Sasa sasa ukifaulu hapa mpaka ikifika 13 wewe hauna kazi tena, kwa sababu hii misingi itamsaidia katika kufanya uchaguzi wa maisha yake na kujisimamia, na katika pia kuchagua maingiliano yake na watu, kwa sababu sasa ameshapata ile principles za kuweza kujisimamia yeye mwenyewe.
Oh, mashallah. Mwenyewe.
Kwa sababu hichi ni kipindi mara nyingi mtoto anatoka primary anaenda secondary, na 13 sasa, si ndio?
Hapo hiyo age 13 sasa.
Na akiwa secondary labda ataenda mbali, labda ataenda boarding, labda ataenda nje.
Boarding,
Sasa itakuwa wewe haupo.
Hauko.
Sasa ukiwa hukumpa hii 10 to 10 to 12 to 13, hukumpa zile nidhamu za kisawasawa, basi huku 13 akienda kule nje anaweza kutumika vibaya sana, kwa sababu hajui kipi cha kukubali na kipi cha kukataa.
Subhanallah. Kweli. Kukataa.
Haukumpa fursa ya kufanya uamuzi wake mwenyewe, kila siku ilikuwa ni wewe unayeamua. Sawa. Sasa akifikwa na puzzles kama hizo akiwa mbali na wewe, huwa hajui uamuzi gani atauchukua. Kwa hivyo mara nyingine huenda akafanya uamuzi ambao sio mzuri.
Sio mzuri.
Sawa. Na baadaye ukamwathiri. Kwa hivyo na miaka ya mwisho sasa, miaka 21 kwenda mbele, hamna tena kupigana kelele, hamna tena kuvutana. Sasa ni urafiki, ni kukaa chini. Hii sasa ni mahali ya ku convince through reasoning.
Ni hivi.
Sawa sawa, kwamba kile unachokisema lazima ukitolee ithibati na ueleze facts.
Facts, yani kwa hivyo.
It's factual, eh? Kumbuka katika neno influence kuna F ya factual. Sasa wewe kama mzazi lazima uwe factual sasa, ili mtoto ajue ile consequences za action zake, si kwa sababu yako wewe mzazi, bali kwa sababu yake mwenyewe.
Yake mwenyewe, naam.
Mara nyingi hii inaitwa law of consequences. Mtoto akijua nikifanya hivi kutatokea hivi, basi atakuwa mwangalifu katika yale anayoyafanya.
Itatokea hivi.
Lakini ukimwambia wewe fanya tu, mimi ninasema wewe fanya, wewe fanya tu, sasa inakuwa atafanya ukiwa wewe, lakini kama hauko ataachana nayo, kwa sababu hukumueleza madhara yake itakuwa ni kitu gani.
Anayoyafanya. Ataachana nayo. Okay.
Kwa hivyo ni muhimu sana.